Police officer accused of murdering his partner of 13 years by the name of Florence Nyaga. Her body was discovered at their shared home on Sunday morning, and the suspect remains at large. Muthoni Brenda reports.
This house in Nairobi's Roysambu area has been turned into a chilling crime scene. Signs of a violent struggle are visible throughout the home, pointing to a desperate confrontation before the fatal attack. Florence, a well-known saloonist in Nairobi, is alleged to have been murdered by her long-term partner Daniel Macharia, an officer attached to the Directorate of Criminal Investigations. A post-mortem exercise conducted on Monday revealed that the saloonist died from excessive bleeding after being stabbed 4 times. According to her family, the couple has experienced long-standing tensions and conflicts over the years.
First time nili experience, nilikuwa nimekuja kuona mum na mtoto wangu. Na hiyo time nimeingia juu mlango iko imefungwa, nikaingia, nikakuja, nikaketi like on that seat, kwa kila vitu chini, hii mlango ilikuwa open. Then I see my mom akianguka from the bedroom na niteke imemrusha. Then when I asked, sasa venye wali notice niko hapa, wote wakakuwa tu zile za, my mom was like, ah, usijali.
Alikuwa amemweka baridi, angeongea na mtu. Kwa hizo story nimepewa sasa, kwa kuna time nimpigia, nimpigia, nampigia achukue. Ni SMS akaniandikia, nimeona missed call, lakini nitakucall.
However, on Friday, those tensions are said to have escalated dramatically.
Hiyo saa nikimpigia alikuwa ameketi kwa kiti tu, ako so worried. Kamuuliza ni nini mbaya. Nawe so Dan akipita akamuuliza unaongea na nani? Then mama akakuwa like sinaongea na Michelle, kwani nani mwingine anaweza kuwa naongea na yeye? Akamwambia hapana, acha kuongea ongea na watu. Mama akaniambia ki Michelle, ukiweza kuja tu tuongee mambo juu imeshindikana. Then after that Dan akachukua like the phone, akachukua simu akaniambia acha kuongea, tuta solve mambo then tukupigie.
Her daughter says that that was the last time she spoke to her mother. And when repeated phone calls to both her and the officer went unanswered, she decided to visit the house with her aunt, only to be met with a scene that left them devastated.
So kwa alikuwa amefunikwa, hatukuwa tumeona amestabiwa kwa roho.
The main suspect is reported to have gone into hiding following the incident.
The guy mwenye ameua mama yangu, najua utaona tu, najua utaona, hii ni news itakufikia. Na ukipata hii news, honestly nilikuwa nimeanza kuwa attached.
Muthoni Brenda for TV47.
On that rather poignant note, we want to take a bit of a break.